Akifungua mafunzo kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuhusu majukumu ya Bodi ya Bima ya Amana yaliyowashirikisha wajumbe hao, amesema ulipaji wa fidia kwa wenye amana kunaifanya jamii kuendelea kuwa na imani na mfumo mzima wa fedha hapa Tanzania. Meneja mwendeshaji kutoka Bodi ya Bima ya Amana, ndugu Rosemary Tenga, amesema lengo la kutoa mafunzo kwa wajumbe hao ni kuwasaidia juu ya majukumu yao ya kazi kwa bodi hiyo pamoja na kuisambaza elimu walioipata kwa kuwafikia wananchi katika majimbo yao.
Lengo na madhumuni ya kuendesha semina hii kwa Baraza la Wawakilishi ni kutoa elimu kuhusiana na majukumu ya Bodi ya Bima ya Amana pamoja na kutoa elimu kuhusu bima ya amana.
Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mohamed Ahmada, ambaye mwakilishi wa jimbo la Malindi, ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi na mawasiliano, amesema mafunzo walioyapata ni muhimu katika kuwawezesha katika mipango yao ya kazi pamoja na kuwasaidia wananchi juu ya kujiunga katika bima hiyo.
Kusema la kweli tumefaidika sana. Kama mnavyojua, Zanzibar ni visiwa ambavyo vinasifika kwa biashara na taasisi za kifedha Zanzibar zimekuwa nyingi sana sasa hivi na kila siku zinafunguliwa benki tofauti. Kwa hiyo wametufahamisha mtiririko mzima wa benki hizi zinavyoweka amana zao.
Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya Waziri wa Fedha Zanzibar, Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan amewasisitiza wajumbe hao kuwa mabalozi kwa wananchi juu ya kufikisha ujumbe huo.
Pokea mchango na mapendekezo yenu na ushauri wenu mliotoa wakati wa kujadili mada zilizowasilishwa katika mafunzo haya na tutazifanyia kazi.
Mafunzo hayo ya siku moja ambayo yameandaliwa na Bodi ya Bima ya Amana kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha Zanzibar. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.